Naam, uhali gani mtazamaji wa Monduli DC Channel? Ni matumaini yangu ni mzima wa afya tele. Na leo ilikuwa ni siku ya kufanya usafi kwenye shule mpya ya mradi wa Boost shule ya msingi Emairete, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Joshua Nassari ameongoza wananchi wa kijiji cha Emairete kushiriki kufanya usafi kwenye shule mpya ya Emairete. Na haya ndiyo yaliyojiri. Langu jina ni Lydia Lazaro.
Habarini za leo. Shule inapendeza haipendezi? Sawa kweli mpaka na mwenyekiti. Mimi nataka nifanye niombe mpango mnipe na mika kiwanja hapa.
Ndio.
Nije nijenge nyumba na watoto wangu wasome wapi?
Hapa.
Si ndivyo?
Ndio.
Maana shule nzuri watu nawaita wataka kuondoka na angalia angalia kule ikoje. Ndio mambo ya awamu ya sita hayo, ndio mambo ya Mama Samia, au sivyo?
Ndio kabisa.
Nyote ni mashahidi kwa miaka miwili mfululizo, mwenyekiti.
Ndio kweli.
Na kwa sababu hatujazaliwa leo, tumekuwepo kwenye hizi mambo kwa muda mrefu za maendeleo.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa miaka zaidi ya miwili sasa, hakuna mwananchi ameambiwa achangishe hela ya kujenga darasa jamani.
Hamna.
Uongo kweli?
Hamna kabisa.
Hakuna mwananchi amekamatiwa kuku kwa ajili ya kupeleka dawati shuleni. Uongo au kweli?
Kweli kabisa.
Si ndivyo?
Kweli kabisa.
Na nyinyi ni mashahidi. Mimi kila siku napenda kuja Monduli Juu.
Kabisa.
Na wewe ni shahidi, unajua hilo. Saa ingine nakujaga asubuhi, saa ingine nakuja na gari yangu binafsi naendesha mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Saa ingine nagombana na kina Samson hapa, sijui kwa mafundi. Na kwa nini nimekuwa nikifanya hivyo mara nyingi Monduli Juu? Ni kwa sababu tangu tumeanza huu mradi, na bahati nzuri mradi umeanza mimi nikiwa tayari ni mkuu wa wilaya hapa.
Ndio.
Kwa hiyo unafahamu vizuri. Tangu tumeanza mwanzo, tuna miradi LY, tuna mradi kama huu Nafco, tuna mradi kama huu Moita Kiloriti, tuna mradi kama huu Kigongoni, tuna mradi kama huu Selela, tuna mradi kama huu Losirwa. Lakini sijawahi kwenda huko mara nyingi kama ninavyokuja hapa. Mnajua kwa nini? Tangu mwanzo tulivyoanza mradi huu hakuna sehemu tumeona ushirikiano mzuri kokote nilikopita zaidi ya hapa Monduli Juu kwa wananchi.
Mara ngapi?
Na ukiona hivyo maana yake wananchi wameukubali mradi na ndio unaona kama ni mradi wao, mradi wao, au sivyo jamani?
Mradi. Wow. Ndio kabisa.
Sasa kweli unakuja na hii baridi ya hapa juu. Kila nikijaga kama ni siku ya wananchi nakuta mpo.
Kweli.
Hamjachimba machimo ya hapa?
Ndio, tumeshiba kabisa.
Hamjashiriki kuchimba msingi hapa?
Tumeshiriki.
Hamjashiriki kuleta maji hapa?
Ndio, mpaka leo.
Exactly. Mpaka leo, si ndivyo?
Ndio.
Tangu mwanzo ndio maana nasema mimi nakujaga hapa na kila siku nagombana na mafundi na watu gani na matio, kwa sababu ni sehemu pekee kwenye hii miradi yote ambako ushirikiano wa wananchi umekuwa mkubwa kupitiliza.
Ndio. Nikupiliza.
Na ndio maana juzi nilivyokuja nikasema okay, shule imekamilika. Wanamalizia vitu vichache vichache kwenye vyoo na nini huko. Lakini sasa kwa sababu shule imekamilika isiendelee kuonekana chafu chafu hapa nje.
Kweli kabisa.
Kwa sababu uwezo shule ya milioni mia ngapi, 400 na ngapi mwenyekiti?
446.
446 imekaa, alafu wewe tu unakuta kuna majani. Nikasema a, na yeye atuambie wengine, tunawakumbusha tena wananchi.
Ndio.
Mimi nikajua utani nimeondoka. Juzi nampigia makamu mwenyekiti wa halmashauri diwani wenu. Anaambia mkuu ni
Ndio.
kesho wananchi. Ndio maana mimi nilikuwa ofisini na suti yangu, wala msileo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya kusikiza wananchi. Kwa nimevaa kaunda suti, nimeenda nyumbani kubadilisha nguo. Nikasema ngoja na mimi nivae kikazi niende nikaunge mkono wale wananchi. Sawa eh? Ingia ofisini, nimeenda kuvua kaunda yangu, nikasema ngoja nivae nifanane na wana Monduli Juu. Au sivyo jamani? Hey, ili pia wote tusherehekee shule ya Mairete.
Emanete.
Kwa hiyo nawapongeza kwa hilo.
Ndio.
Na nataka Monduli yote na Watanzania wengine waige mkono, wajifunze hapa. Sivyo jamani eh? Yes. Kabisa, waje wajifunze wapi?
Monduli Juu.
Waje wajifunze hapa.
Ndio.
Waje wajifunze Monduli Juu namna gani ambavyo jamii inashiriki na kuonyesha ushirikiano.
Nashukuru Mheshimiwa DC kwa sababu amekuja kuungana na sisi kwenye kazi ya kujitolea kufanya usafi shule mpya, na pia tunamshukuru sana na mpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kutupa shule mpya. Kwa hiyo tunaelekea muda sio mrefu kupunguza changamoto ya wanafunzi. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu anafanya kazi na ameonyesha jitihada kubwa mbele ya wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa DC nakukaribisha sana kwa sababu kila siku uko hapa na amekuja leo kufanya kazi na sisi. Karibu sana mkuu.
Ni kushukuru pia mkuu wa wilaya kwa kuja mara kwa mara tangu tulivyoanza mradi mpaka hapa tulipofika.
Hizo shukrani za mara kwa mara ni za kweli, lakini wake zinakujaga na ugomvi mkubwa.
Ni za kweli. Ni za kweli, hujawahi kutuacha, kila siku uko hapa.
Asante sana mama.
Nakushukuru sana. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wangu wa kijiji sana kwa kunipa ushirikiano kwa kila hatua mpaka tumemaliza, tunakaribia kumaliza mradi.
Na mkuu wa nchi.
Na wananchi jamani, tuombe rasilimali ambayo serikali imetuletea tuilinde, tuipende na tuitunze. Asante.
Namwambiaje Mama Samia?
Mama Samia ninamshukuru zaidi, namuombea mitano tena.
Mitano tena.
Kwa kweli tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa maana tangu tulipoanza hii mradi anatupa ushirikiano sana.
Kwa hiyo hakuna mkuu wa wilaya yani ambayo anatupa ushirikiano kama mkuu wa wilaya sasa hivi ambayo tuko naye. Kila siku asubuhi saa 12 amefika hapa shuleni kukagua. Kwa hiyo tunaomba shukurani sana sana.
Ni mshukuru sana Mama Samia. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ambariki, amtunze na afya njema amjalie. Mama Samia ni kiukweli ametukumbuka. Akina mama oye! Oye! Mama Samia safi!
Safi!
Mama Samia juu!
Juu!
Tunampongeza sana mama. Kwa miaka 5 ijayo je? Mama Samia yote. Asante sana. Tunamshukuru pia mkuu wetu wa wilaya, maanake tangu mradi kuanza hadi mahali tulipofikia yupo bega kwa bega kujionyesha kwamba ni kiongozi ambaye amependa mradi huu kuwepo kijiji hiki.
Aikijoki Samia ashe amu ninye naishoo yiok ele mradi. Nikimpongeza naleng amu ele ishoo yiok entoki sidai. Kijoki ashe naleng, nchoo itobiko Enkai ilari ntarasi antarasi. Tiaki Samia mikintobiko Enkai, taretoki ake irkulie tung'anak anaa yiok.
Kishukuru sana Samia amu etaretoko yiok naleng. Ishoo yiok ormiradi katika nkera ang' e shule. Ore taa nkera ang' mokure iteseka tiatua enkare peelang' aapuo enkare amu eeta kilomita sapuk naleng. Kake kishukuru naa naleng amu eewuo shule karibu, nikijoki ashe naleng peeretoki yiok taata nji neretoki yiok tidia kata.